Umekosa? Marko sura ya 5 mstari wa 25. Karibu usome.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Marko 5 mstari wa 25.
Ndio.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamikiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio. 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 Ni sawa. Ndio.
Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 29.
Ndio.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Ndio. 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 Ndio.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga nawe wasema, ni nani aliyenigusa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno lile.
Ndio. Ndio.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Ndio.
Enenda zako kwa amani.
Ndio.
Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Mpaka hapo. Subiri hapo hapo, usiende mbali. Kaa na mama yako. Nyanyua mikono yako juu kwanza, juu kabisa. Nyanyua mikono yako. Sema, Ee Yesu. Kabla ya neno halijafafanuliwa, naomba kupona msiba nilionao kwa imani iliyokuwa ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, neema yako isinipite, neema yako ikawe katikati ya familia yangu, neema yako ikawe kuu ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Rudia tena mstari wa kwanza mama. Sasa hapo hata kurekodi. Mstari wa kwanza. Hiyo mstari wa nani? Hiyo sura ya 5 mstari huo wa 25. Ndio. Kipengele cha kwanza.
Mstari wa 25.
Ndio.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimikiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo.
Ndio. Basi mpaka hapo. Tulia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikilize sasa. Kama unaweza ukaniangalia vizuri, itakuwa ni jambo la baraka zaidi. Sasa hapa tunaangalia jambo moja ambalo linaitwa sura ya imani. Mwanamke huyu alikuwa na shida ya kutokwa damu. Biblia inasema muda wa miaka mingapi? 12. Lakini tuangalie safari yake. Hii safari hakuweza kukata tamaa, bali aliendelea kukaza misuli kutafuta nguvu ya nini? Ya uponyaji zaidi. Lakini Biblia inasema wazazi wake, jamaa na ndugu na marafiki walijaribu kutumia mali zake na mali zao. Biblia inasema usimfae kitu, bado matatizo yameendelea kuwepo. Lakini mwanamke huyu Biblia inasema bado imani yake ikaendelea kuwa juu. Kadri anavyoumwa, kadri anavyopoteza pesa, ndivyo imani yake inazidi kukua. Lakini leo watu wengi wakiguswa kidogo, imani yao inashuka. Au kwa sababu mtoto ameumwa, au kwa sababu mke wake ameumwa sana kwa muda mrefu, kwa kadri anavyoenda aponi, imani inashuka. Kwa kadri mtu anavyokuwa anafanya biashara, biashara inashuka na imani yake inazidi kufanya nini? Kushuka. Wakati jambo linashuka, wewe unatakiwa ulipandie juu yake. Ndio maana wachawi wanapokuja kuanga katika mji wamezidi sana, umeomba wasikii, unatumia neno la imani kwamba sasa najinyanyua kwa uwezo wa Bwana, napanda juu yao, alafu nawaangalia namna hii na wabomoa namna hii. Hebu bomoa adui zako namna hii. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Wakatumia pesa nyingi, wakauza mali nyingi, magari na nini na kila kitu, lakini Biblia inasema kusimfae kitu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Yule mama bado alikuwa na imani, na Mungu mwenyewe akataka kujua kwamba imani yake itafikia wapi. Je, imani iko kwenye vitu au imani iko ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma na vikao vingi vikakaa, wakasema tuone kama atapona, lakini mama akatembea kwa imani, akasema lazima nitapona. Akatembea, akauza gari la mwisho kabisa, akamaliza, akawa hana chochote. Akafikia mahali akasema kilichobakia sasa ni Yesu tu. Na wewe nataka nikutamkie, kilichobakia kwako ni Yesu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua tu kwamba Yesu tu peke yake ndio anabaki, Biblia inasema akasikia kuna mkutano upo mahali umeandaliwa na wanafunzi wa Yesu Kristo, kwamba mkutano huo akaulizia, akaambiwa kuna Yesu mponyaji yupo ndani. Biblia inasema yule mwanamke akaanza safari, akasema, akaazimia katika moyo wake kwamba nitakapofika katika mkutano nitagusa tu vazi lake. Baada ya kugusa hapo hapo msiba huu nitakuwa nimeupona. Na wewe nataka nikwambie, msiba unaokusumbua leo hii Bwana anaenda kuukausha kabisa. Inawezekana ni binti uko hapo unahitaji mume, labda muda wako hujafika. Mariamu amehitaji mume kwa muda mrefu, akihangaika, akipanda na kushuka, akiomba maombi ya kufunga mpaka siku 40, mpaka akakauka mdomo, lakini leo anamshangilia Bwana maana amempa pochi yake iko pale pembeni, anaisubiria tarehe 16. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana na wewe umetafuta kwa muda mrefu, nataka nikwambie huo msiba unaozungukia Yesu leo ataukausha na atauondoa kabisa. Umekuwa ukilia kilio kila siku kwamba sina nyumba, nafanya biashara lakini sina nyumba, nafanya biashara sina hata kiwanja, nafanya kazi hakuna mapato, hata fungu la kumi ninakosa la kwenda kutoa, wenzangu wanatoa mpaka naona tamaa. Nataka nikuambie huo ni msiba ulionao, lakini Yesu Kristo ameniambia nikutangazia kwamba msiba ameukausha leo. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo tunaangalia huyu mwanamke, imani aliyoipandisha, pesa alizotumia, maisha yake amepoteza njiani, akitembea kwa muda mrefu, lakini bado imani yake iko juu. Akaenda kwa Yesu, akagusa upindo wa vazi lake, namna ya upindo ni huu hapa, akagusa. Alafu baada ya kugusa akafikia mahali akapona, akawa mzima. Kuna ushuhuda mmoja ambao huwa nawapa kila siku. Nakumbuka wakati tukiwa na tawi la Katiti, alikuwapo mkuu wake na mwenyekiti.